Haya, yako mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi, ni kukaribisha hapa kwenye mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali. Miongoni mwa yale ambayo yamezungumzwa sana ni pamoja na swala la Abdul Halim Humudi ambaye anatajwa ama ameanza kuhusishwa na klabu ya soka ya Young Africans. Ni mchezaji kutoka katika klabu ya Mtibwa Sugar ambaye anatamba sasa hivi ama ameonekana kuweza kung'aa akiwa na klabu ya Mtibwa Sugar. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans umeweka wazi kuhusiana na swala la Humudi kuweza kujiunga na klabu yao na mipango ikoje pia. Utamsikia hapa ofisa wa uhamasishaji Antonio Nugaz ambaye anaweka wazi kuhusiana na swala hilo ama kuhusiana na Humudi ambaye anatajwa sana sasa hivi, lakini pia Haji Sunday Manara kama ametia dongo kuhusiana na hili ambalo linaendelea kwa sasa. Msikilize hapa Antonio Nugaz akiweka wazi kuhusiana na swala la mchezaji huyo kuweza kujiunga na klabu yao ya Jangwani. Nugaz.
Kwanza kwa swala la Abdul Halim Humudi, anaipenda sana Yanga na mimi nimemanage Abdul Halim Humudi kwa takriban miaka 8. Namjua, mimi ni mshauri wake, mimi ni rafiki yake, mimi ni ndugu yake. Ni mtu wa karibu ambaye anasema kabisa kwa Yanga mimi nafasi ninayo na na uwezo wa kucheza. Lakini ni matakwa sasa ya technical bench likiongozwa na mwalimu mwenyewe kwamba je, is he the perfect choice for timu yangu ambayo mimi nitaichagua, ambacho nataka kichezwe, je atafiti? Akifitimu basi to count on him inshallah. Na imani kwa namna ambavyo Humudi anajua changamoto za hapa na pale tu, za hapa na pale, lakini Humudi mpira anajua, na hata wale wanaosema yeye veteran unaweza ukazungumza hilo, lakini mpira anajua, na akiamua kufanya kazi anajua, na anafanya kazi. Alifanya kazi Zanzibar Mapinduzi, kaisaidia timu imechukua ubingwa, na kala juzi hata tulipocheza nao pia kakamua kabisa, unaona to the extent kwamba Humudi ndo yule. Humudi akiamua huwa anaweza akakupigia simu akakwambia brother, leo sina mood ya kucheza, unajua atacheza vibaya, na kwambia leo naenda kufanya kazi, jua atafanya kazi. Kwa hiyo kwa kipindi ambacho tulikuwa pamoja na tuko pamoja katika mazingira ambayo mimi naheshimu na Humudi na kuweza kuambizana na yale hapa na pale, na hata alipokwenda Umangani walikuwa wanasema mchezaji mzuri ana nini, lakini kuna changamoto moja tu ambayo na wewe inabidi uifanyie kazi. Naambia changamoto gani? Anasema ana moods, yani ni person of moods, yani kwamba akiamua kukamua anakamua, na kweli sasa hivi ile moods off kwake, anasema sasa hivi moods sina na sasa hivi nacheza mpira tu.
Ni kweli kwamba matakwa ya kocha peke yake, hakuna nguvu ya kamati za usajili?
Nguvu ya kamati ya usajili itachagiza na pia utayari wa mchezaji utachagiza, lakini je, mfumo unamwaccept mchezaji?
Nugaz huyo ofisa wa uhamasishaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans ambaye amefafanua au anaweza kusema kwamba ameweka wazi kuhusiana na mchezaji huyo ambaye anazungumziwa sasa hivi ama amekuwa gumzo kuhusiana na taarifa ambazo zilikuwa zinamhusisha za yeye kuweza kujiunga na kikosi cha Young Africans, na hizi zilianzia kwenye mchezo wao dhidi ya yani Yanga walivyocheza dhidi ya Mtibwa Sugar, ambako jamaa alionekana kuweza kuvalia jezi ya Young Africans na alimuomba Papy Kabamba Tshishimbi ama walibadilishana na Shishimbi. Kwa hiyo kuanzia hapo stories zilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na mchezaji huyo kuweza kuhusishwa na Young Africans. Kwa kifupi imekuwa hivyo, ama kwa namna ambavyo pia wameweza kuzungumza kuhusiana na yeye. Sasa ofisa habari wa Simba Sports Club na mzungumzia Haji Sunday Manara ambaye yeye ameonekana wazi kuweza kuponda ama kuweza kutoonyesha kukubaliana na mchezaji huyo na kusema kwamba ni mchezaji ambaye hana kiwango wala ni mchezaji pia kwanza ambaye hana adabu, kwa mujibu wa Haji Sunday Manara ambavyo aliweza kuzungumza kuhusiana na hilo. Umemsikia Nugaz kwa uzuri zaidi akizungumza kuhusiana na mchezaji huyu Humudu na kusema kwamba ni mchezaji mzuri, lakini ni mchezaji ambaye yeye anamfahamu na ni mtu wake pia wa karibu zaidi na vitu vingine vingi ambavyo ameweza kuvizungumza Antonio Nugaz, sitaki kuweza kuvirudia. Haji Sunday Manara ameponda na kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika wazi kabisa kuhusiana na yeye ambavyo aliona ama kwa kile ambacho yeye anakiona, na Haji amekumbushia baada ya ile kauli ambayo alizungumza Abdul Halim Humud wakati wanacheza na Simba Sports Club na wakati walivyocheza na Young Africans kwenye kombe la Mapinduzi, na akasema kwamba timu pekee ambayo alikuwa akiogopa ni Yanga peke yake, hizi nyingine zote yeye wala hazihofii. Haji anasema hivi, Humudi, kwa nini ulikosa adabu kiasi hiki? Huoni leo umewaponza wenzio hadi wamekula tatu? Inaonekana kuna timu mbili nchi hii unazichukia sana, Azam FC na Simba Sports Club, kwa kuwa zimekuacha na sote tunajua kwa nini zilikuacha. Mchezaji lazima uwe na heshima kwa opponent wako, huwezi kuijua kesho yako katika karia yako, na hata ukishastaafu mpira punguza kebehi na kujiona unajua kila kitu. Na kumbuka kuna siku ulimponda hadi Yaya Toure, tena Toure yule wa Barcelona. Haya sasa umeponda, tumepiga thalatha timu yako, sijui ulijua, na leo tunakuja softi kama Mapinduzi Cup. Alafu akamention Abdul Halim Humud kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara ambaye ameandika kuhusiana na hicho ama kuhusiana na mchezaji huyo ambaye anazungumziwa sana kuweza kujiunga ama kuweza kuchezea klabu ya soka ya Young Africans, na kusema kwamba ni mtu ambaye kwanza hana nidhamu, lakini pia hana adabu kwa mujibu wa Manara ambavyo ameweza kuandika ama kile ambacho aliweza kuweza kukiandika. Sasa baadhi ya watu wameweza kuacha maoni yao kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Haji Sunday Manara, na kila mtu ameandika kile ambacho yeye anaona ni sahihi, na nitakuwa nikisoma ama nitasoma yale maoni ambayo naona kabisa hapa iko sawa ama yako sawa kwa kuzingatia kanuni pamoja na taratibu pia. Kuna huyu Chienda Ngoro under 25 anasema kwamba mbona siku zote hujaandika haya. Mwingine ameandika hapa anasema kwamba ulikuwaga unamsubiri kama embe dodo liwe liive alafu lianguke. Ndivyo ambavyo ameandika. Mwingine anasema kwamba kawaponza wenzake huyo. Haya. Private Rich 1997 anasema kwamba washahongwa huko. Haya. Mwingine anasema kwamba kwani siku aliongea maneno haya mliwafunga, si mlikula kimoko? Ameuliza huyu ni Alisule 85. Alafu mwingine ameandika hapa Side Muchaga 15 anasema kwamba ungemjibu kwenye fainali. Alafu mwingine wa mwisho ambaye ameandika maoni yake hapa anasema kwamba yani kafanya pakti iishe kwa maneno yake ya kijinga. Sasa pake haya, ngoja niachane naye huyu, nisome wa mwisho. Anasema kwamba hajui mpira, anajipendekeza kwa Yanga maana anajua watamchukua na atapata namba, maana wachezaji wajinga wasiojua mpira kama yeye pia huwa wanazungumza hivyo. Haya, au ni baadhi ya maoni ya baadhi ya wadau pia ambao wameweza kuandika kuhusiana na taarifa hiyo ama kuhusiana na kile ambacho pia ameweza kukiandika Haji Sunday Manara kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Na Humudi toka alivyocheza kwenye mchezo dhidi ya Young Africans, na zungumzia mchezo wa Mapinduzi Cup, ndo alianza kuzungumziwa ama vitu vilianza kuanzia pale, na watu kumbe walikuwa wanakumbukia ama walikuwa bado hawajasahau kuhusiana na hilo, na wameamua kuweza sasa kukumbushia ama kuweza kuturudisha nyuma kidogo siku chache zilizopita kuhusiana na kile ambacho Aliweza kukizungumza. Alizungumza view yake ama maoni yake baada ya kuweza kucheza mchezo dhidi ya Young Africans na wakafanikiwa kuweza kuwafunga, alafu fainali walikuwa wanaenda kukutana sasa na Simba Sports Club, na aliweza kuweka wazi kwamba ile ndo ilikuwa fainali, yani walivyocheza na Yanga ndo ilikuwa fainali, lakini kwa Simba ni sehemu ambayo wenyewe ilikuwa haiwatishi sana kama Mtibwa Sugar. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kabisa kwamba Young Africans ndo walikuwa wagumu na walifanikiwa kuweza kuwafunga ama kuweza kuwaondoa na kushindwa kutinga katika hatua ya fainali ya Kombe la Mapinduzi kwa mwaka huu 2020. Ni muda ambao umepita kama majuma kadhaa hivi, kama sio mwezi mmoja hivi, ndo tukio hili liliweza kutokea ama hiki ambacho alikizungumza Abdulhalim Humud, na kimeonekana sasa ndo kimeanza kuchukua nafasi ama ameanza kuzungumziwa sana kwa ukubwa na mpaka uongozi wa klabu ya soka ya Young Africans pia imebidi waweze kutolewa ufafanuzi ama kuweza kuweka wazi kuhusiana na mchezaji huyo. Young Africans ambayo ilifanya usajili wa kufa mtu, naweza kusema hivyo, na nafikiri waliweza kuingiza wachezaji ambao walizingatia matakwa ya mwalimu, lakini pia walizingatia nafasi, maana ya kwamba je, mchezaji anasajiliwa alafu anakuja kukaa benchi ama atacheza kwenye nafasi ipi? Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo pia nafikiri Young Africans waliweza kuvizingatia, lakini lisemwalo lipo, kama halipo basi lina kuja. Pengine tutarajie ama tutegemee siku za usoni kuweza kumuona mchezaji huyo akivalia jezi ya kijani na njano na kuweza kuitumikia Young Africans. Lolote linaweza kutokea, hatuwezi kujua, lakini tunachotakiwa kuweza kufanya ni kuwa na subira ama kusubiri tuweze kuona kile ambacho kitakuja kutokea hapo baadaye. Wapo wachezaji wengi sana ambao pia wamekuwa wakizungumziwa ama wakitajwa kuwa na mapenzi na Young Africans, na Humudi alionyesha wazi dhidi ya Mtibwa alivyokuwa akicheza na Young Africans siku ambayo walicheza, na ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara. Young Africans ilifanikiwa kuweza kuibuka na ushindi wa bao 1-0. Humudi alionekana amevalia jezi ya Young Africans. Una mtazamo gani ama una lipi la kuweza kuchangia kuhusiana na hili na kile ambacho pia amekizungumza Antonio Nugaz, lakini pia alichokizungumza Haji Sunday Manara? Andika tu maoni yako, alafu mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba napitia, alafu nitakuwa nafanyia kazi kile ambacho utakuwa umeweza kuniandikia. Kwa urahisi zaidi, jiunge na mimi kwa kusubscribe, na baada ya hapo taarifa hizi na ripoti zetu mbalimbali basi zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Asante kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua na kuifuatilia Voice Kitaa TV kila siku na kila wakati. Mimi na wewe tukutane tena wakati mwingine kwenye mwendelezo wa taarifa zetu.